Waandishi wa habari tumepiga kambi katika kituo cha polisi cha Oyster Bay kilichopo Kinondoni jijini Dar es Salaam mara baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao kwamba msanii Roma Mkatoliki pamoja na wenzake wameonekana, na kama ambavyo nashuhudia nyuma yangu ni kituo cha polisi, kituo hiki ambacho kinasemekana kwamba msanii huyu yumo na hata baadhi ya wasanii wenzake pia wamemuona. Lakini hapo awali saa 5 asubuhi waandishi wa habari walipewa mwaliko na ofisi ya RPC, kwa maana ofisi ya kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro, akisema kwamba leo hii angeweza kuzungumza na waandishi wa habari kuelezea mikakati iliyopo na operation inayoendelea basi kuweza kubaini Roma yuko wapi. Lakini hii ndio kauli ya Simon Sirro.
Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa baada ya hilo tukio, huyu anaitwa Haifa Shabani miaka 21 Mwera alitoa taarifa kituo cha polisi Oysterbay. Na maana siku ya pili yake. Kwa hiyo niseme tu upelelezi unafanyika na tumeunda timu yetu ya cyber na tunakwenda vizuri, kwa sababu kikubwa ni kwamba mawasiliano tunacheza nayo. Kwa hiyo niseme kwamba timu ya upelelezi inaendelea vizuri, lakini siwezi kudisclose mpaka wapi tumefikia wapi. Kwa hiyo kimsingi, kama ninavyosema siku zote, mimi huwa sipendi kutoa majibu ya haraka haraka. Issue iko polisi, tuache polisi ishughulike nayo.
Na huyo ndio Simon Sirro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kama ambavyo umemsikia akisema kwamba hata wao pia hawafahamu. Lakini mtazamaji, baada ya masaa machache kupita, masaa mawili matatu hivi, taarifa kwenye mitandao ikaenea kwamba Roma Mkatoliki amepatikana na wenzake wakiwa katika kituo cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam, na ndipo ambavyo waandishi wakaamua kupiga kambi sasa, mafungu ya waandishi wakaanza kumiminika katika kituo cha Oyster Bay, na kama ambavyo unashuhudia kwa pembeni kabisa kuna waandishi wale ambao unashuhudia waandishi kutoka vyombo mbalimbali vya habari, wasanii wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia kwamba pengine Roma ni kweli yupo ama hayupo. Lakini bado taarifa za polisi zinadai kwamba bado wanafanyiwa mahojiano. Ni mahojiano gani hayo? Bado kila mmoja halijui. Ingawa tumezungumza na msanii wa Hugani Mashairi Mrisho Mpoto, yeye anathibitisha kwamba amemuona Roma Mkatoliki.
Ajuaye nguo ilipochandika ni yule aliyeivaa. Kwa hiyo sasa sisi kama wasanii ni jambo ambalo tulikuwa limetutesa kwa muda mrefu sana, limetunyima raha. Ukiangalia siku zote tatu hizo watu wana raha. Kwa hiyo nilipopata tutetesi kwamba kuna dalili ya kwamba amepatikana, moja kwa moja nikakimbia hapa na niko hapa muda wote nasubiri kumuona, japokuwa nimemuona akiingia akienda kufanya mahojiano, imenitia moyo na nimepata faraja kubwa kwamba kilio chetu kimepokelewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo umemuona kabisa Roma kwa macho yako kabisa kabisa,
Nimemuona wakati anaingia kwenda kuhojiwa, yes.
na hana tatizo lolote, hata katika kutembea hayumbi, pengine labda amepata maumivu, yuko sawa kabisa.
Hilo siwezi kuongea, lakini kwa kumuona nimemuona. Lakini sasa kama anachechemea anafanyaje, tutajua baada ya maelezo ya wataalamu hapo ndani.
Naam, ni Mrisho Mpoto huyo kama ambavyo msikiliza akizungumza kwa furaha mara baada ya kuthibitisha kwamba amemuona Roma Mkatoliki. Lakini hadi Star TV tunaondoka hapa kituo hiki cha polisi, wazi wazi hatujamshuhudia Roma, lakini bado taarifa zinadai kwamba Roma yumo ndani. Bado tunasubiria kauli za RPC wa Kinondoni Susan Kaganda, ambaye amesema kwamba yeye pengine huenda akalizungumzia hili baadaye, ingawa tumeachia hapo, hakuna kipya zaidi ya kwamba Roma ameonekana, ingawa katika macho ya waandishi wengi hawajamuona. Kutoka hapa kituo cha Oyster Bay, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.